Namna ya kuwa mtu sahihi kwa ajili ya ndoa, na hata kama mtu ambaye hana mpango wa ndoa akiyafanya haya mambo bado atakuwa hitaji kwa ajili ya maeneo mengine ya maisha. Kuwa mtu sahihi kwa ajili ya ndoa. Ili kuwa hitaji kwa ajili ya ndoa unapaswa kufanya kitu gani? Na lengo pia la kujifunza hiki kipengele kwamba namna gani unaweza kuwa hitaji ni kukuonyesha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anataka kuoa au kuolewa na akashindwa. Labda nisemeje, unaweza ukasema labda mimi mfupi sana sitapata mtu sahihi, au mimi mnene sana, kwa sababu kuna wengine wameaminishwa pia na wazazi. Na niseme tu kwamba kama wewe ni mzazi na uko hapa, usije ukamtukana mtoto kwa udhaifu wake. Utamfanya awe impotent baadaye. Atajikuta anakuwa hajiamini. Kwa hiyo kuna mabinti ambao tunakutana nao, anakwambia natamani ndoa lakini mimi mnene sana, nani atanioa? Unashangaa kwa sababu wewe yamkini hujawahi kukutana na hivyo iko kitu. Mwingine akasema mimi miguu yangu ni minene sana, mikubwa. Sasa si. Mwingine anasema mimi mwembamba, yani sieleweki, uso ndo unanifanya nionekane kwamba wapi ni mbele wapi ni nyuma. Kwa hiyo siwezi kuolewa. Kwa unakuta wengine waliaminishwa na wazazi kwamba muone bichwa lote hilo. Sasa hujui kile kitu ambacho anakipanda kwa mtoto. Baadaye ndio hivyo anakuwa mkaka, yuko tu vizuri and some, lakini anasema sasa hili bichwa tupata wapi mke? Lakini sasa haiko hivyo. Ukishakuwa ndani ya Kristo kuna mambo tu kadhaa machache ambayo nakuelezea ukiyafanya, yani haijalishi sijui umri umeenda, sijui mwili umenenepa, umepungua. Yani hizo vitu vinakuwa havina nguvu. Amen. Hamjapenda hata hiyo. Nimewatia moyo maana najua kuna ambao wapo hapa wanasema mimi bwana kuolewa nishazaa na watoto wawili. Ila sasa hapa yani uwe single mother, uwe single father, uwe mrefu, uwe mfupi, vyote yani yeyote, hata kama umri umeenda una miaka 50 na unataka kuolewa, ukifanya haya kweli unaolewa. Niamini mimi. Mbona Sara alizaa na miaka 90? Hamna lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Jambo la kwanza, ongeza ubora wa roho yako. Ongeza ubora wa roho yako. Na tukiongelea ubora wa mtu, kuna vitu tunamaanisha. Ongeza ubora wa roho yako ndo jambo la kwanza ambalo ukilifanya kwa kweli utakuwa tu mtu sahihi. Ongeza ubora wa roho yako. Tukisema ubora wa mtu, ngoja naweza tukakupa maana kama mbili. Ubora wa mtu maana yake ya kwanza ni kuimarika kwenye eneo la tabia na mwenendo. Ubora wa mtu maana ya kwanza ni kuimarika kwenye eneo la tabia na eneo la mwenendo. Hapo sasa tunaweza tuka define ubora wa roho ya mtu. Tutaangalia tabia, tutaangalia pia mwenendo wa mtu jinsi ulivyo. Sasa tukisema tabia ni kiwango cha ubora wa roho ya mtu, yani ubora wako wa ndani. Tabia tunaangalia ubora wa ndani. Ubora wako wa ndani, vitu vya ndani. Kwa mfano tukisema labda mtu ni mnyenyekevu, ni kitu ambacho kinaanzia ndani. Tukisema labda mtu ni mwaminifu, hatuseme tu jamani huyu kwa jinsi alivyo mrefu hivi huyu ni mwaminifu. Iko ni kitu ambacho kinatokea ndani. Sasa hizi tabia kwa sisi zinajengwa kupitia tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu ndo tabia ambazo tunapaswa kuzi-exercise, tunapaswa kuzifanyia mazoezi. Kwa maana hiyo, ili tujue kwamba una Mungu au ili tujue kwamba una Roho Mtakatifu, tutaona tunda la Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Na kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Manake sasa hizi ndo tabia ambazo sisi tunapaswa kuzipambania kwenye maisha yetu. Na ukishakuwa na hizi tabia, kwa kweli lazima uwe hitaji. Hauhitaji kujipendekeza kwa mtu, wala hauhitaji kufanya vitu vingi vya mwilini ili kumvutia mtu labda akuoe au akupende uolewe naye. Kwa hiyo mtu akishakuwa mvumilivu, mtu akishakuwa na furaha, mtu akishakuwa na amani, mtu akishakuwa na upendo, hata wewe mwenyewe utapenda kuwa karibu naye. Sasa lakini watu wengine unakuta bado mtu yupo kanisani lakini anashikilia vitu kama chuki, hasira, ghadhabu, na wengine wanatetea kabisa kwamba wamezaliwa navyo. Sasa umezaliwa navyo, lakini Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo ukiona hata kuna vijina saba vya tabia ambazo zinatoka kwa wazazi wako, kwa kabila lako, yaani atakuwa ifikie mahali hata mtu asijue kabila lako mpaka akuulize. Nakumbuka mimi mara nyingi nilikuwa nikiwaambia watu mimi Mchaga, wanakataa kabisa. Wanakataa kwa sababu wanaona kuna tabia za Roho Mtakatifu, hawapati za kabila langu. Na kwako pia inapaswa kuwa hivyo hivyo. Inapaswa kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hizi tabia tunazi exercise kila siku, na nimesema kwamba tunazipata kupitia tunda la Roho Mtakatifu. Usije ukasema kwamba mimi siwezi kufurahi. Tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kazi yako ni kufanya maamuzi ya kufanyia kazi kile ambacho kipo ndani yako tayari. Na tuseme kwa mfano kama wanandoa, sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda mtu aliyenuna muda wote. Yaani hata wanaume wanajisikia vizuri kuona kwamba yupo na mke anafurahi, anacheka wakati hakuna hela. Kuna mwanaume ambaye hapendi hayo maisha? Kwa lazima hata mtu anapotaka labda kuoa au kuolewa, anaangalia pia level yako ya furaha ikoje. Kama muda wote umekunja ndita mpendwa, alafu unasema wanakukataa, si unaweza ukaona kwamba changamoto iko kwako. Amen. Sasa hizi tabia zinapaswa kujengeka moja baada ya nyingine. Lakini pia hizi tabia ndizo ambazo watu wanazitafuta hata kwenye maeneo mengine ya maisha. Au ukimpa fedha hawi mwaminifu. Yaani ile tu kwa sababu ameokoka basi ndo anakuwa hayuko smart kwenye mambo yake. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo pia hata watu wa duniani au tuseme kwenye taasisi zozote zile, watu wanatafuta watu ambao wana hizi tabia. Kwa mfano wewe ni bosi, alafu umeajiri mtu, ni kweli ana masters, yuko vizuri kazini, lakini muda wote amenuna. Au ndo meneja pale, yani wafanyakazi hawana furaha naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuwa cha baraka. Na ndivyo hivyo hivyo ilivyo pia kwenye ndoa. Kwa mfano, tusome Mithali 20 mstari wa 6. Biblia inasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Manake mtu aliye mwaminifu ni bidhaa adimu ambayo ukiipata umepata kitu cha thamani. Kwa hiyo sasa wewe mtu ambaye upo kanisani na unatamani kuwa na ndoa ya baraka, kuna wengine tayari wako kwenye ndoa, lakini ukiexercise hii tabia ukawa mwaminifu kweli kwenye kila kitu ambacho unakifanya, ukawa mwaminifu, hata kama ndoa ilikuwa inasuasua, lazima mkono wa Mungu utaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitengeneza tabia ya uaminifu unakuwa bidhaa adimu. Haikuhitaji sana kujitangaza. Kuna watumishi wa Mungu wengine wanawaambia mabinti, jitahidi basi hata kuposti posti status, wao wanakuona. Sasa watakupataje? Sasa mpendwa, unaweza ukaposti na hizi simu zetu Bwana amewajalia Wachina wako vizuri. Yaani ukipiga picha hata kama una vichunusi havionekani. Unaweza ukawa una dimpo na ikatokea. Sasa hiyo haitoshi. Unaweza kweli picha zako zikawa zinaonekana na umbo lako likawa linaonekana, lakini kama hauna tabia ya uaminifu hauwezi kuwa bidhaa adimu. Ndio maana wengine wanaingia kwenye mahusiano yanavunjika. Sababu ni nyingi, pamoja na hizi. Mtu anagundua kwamba hii sura ni nzuri, hata tukipiga picha, tukifanya nini, inaitwa Snapchat, Zile za selfie na nini, tutatoka vizuri, ila sasa huo moto nitauweza? Namwambia dada au kaka, samahani, naomba tuishie hapa hapa. Ndio hapo sasa tunakuja kupata prayer point za kufungua vifungo vya uchungu na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu ni moja ya sifa ya roho iliyozaliwa mara ya pili. Ukishazaliwa mara ya pili, lazima uwe mwaminifu. Wewe kuwa tu mwaminifu kwenye kila kitu ambacho unakifanya, kuwa mwaminifu. Yaani sasa usiwe mwaminifu sema sasa Mungu mwezi huu mimi ni mwaminifu, nitakuwa mwaminifu mwezi huu, naomba aje. Yaani hiyo hiyo tabia yako sasa usiigize. Amen. Amen. Sasa lakini pia unapaswa kujua kwamba swala la kujenga tabia ni swala ambalo ni wajibu wako. Yaani ni wajibu wako. Yaani kazi yako wewe ni kuexercise tabia njema ambazo tayari Mungu ameziweka ndani yako. Kazi yako wewe ni kuhakikisha unapambana kila tabia moja baada ya nyingine. Unaangalia kabisa, unajipima, unasema kweli Mungu, mimi mbona kama sio mvumilivu? Nitaweza ndoa kweli? Sitaweza ndoa kama sio mvumilivu. Kwa hiyo sasa unakuta mwingine umri unaweza ukawa unaenda, kumbe Mungu anakupa nafasi ya kujitengeneza. Mungu anakupa nafasi ya kutengeneza hizi tabia. Kwa hiyo ukishajigundua kwamba mbona mimi sio mvumilivu, unaanza sasa kufanyia kazi hilo eneo mpaka unahakikisha kwamba umekuwa mvumilivu. Na kuna siku baba alituambia hapa kwa habari, kwa mfano ya unyenyekevu, alisema kwamba wakati mwingine omba, mwambie Mungu nitengenezee mazingira ambayo yatapima kiburi changu. Na kweli ukiomba asema masaa 12 yatapita. Au siku haiwezi kupita, lazima tu utaletewa kakitu katapima tu, utaona kabisa kwamba kiwango chako cha unyenyekevu kimefikia wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujikagua. Lakini pia mfano mwingine, Biblia inasema tuvue uongo tukaseme ukweli. Tabia ya kusema uongo yamkini ni tabia yako. Yamkini labda umeirithi au ulisikia, kwa sababu kuna wengine walisikia uongo kutoka tumboni mwa wazazi wao. Lakini Biblia inasema uvue uongo ukaseme kweli, kila mmoja kwa mwenzake. Kwa hiyo kazi yako ukishajiona kwamba una tabia ya ujanja ujanja, una tabia ya uongo uongo, unajua kuna mtu yani anajisikia tu kusema uongo, yani kwenye sentensi yoyote, hata kama hakukuhitajika kudanganya, yeye anajisikia tu aongezee tu ka uongo, yani hata kadogo tu kwa mbali. Sasa ukishajiona hivyo, unatakiwa ufanyie kazi iko kitu kiondoke, uanze kufanya maamuzi ya kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na swala la tabia ni kitu ambacho ni cha mwendelezo. Hata ukishaingia kwenye ndoa, usiseme kwamba sasa hapa mimi niko vizuri. Endelea kujipima, endelea kujitathmini. Utagundua kwamba kuna maeneo pia ya kuyarekebisha. Naomba tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka ule wa 32. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka ule wa 32. Waefeso 4:25. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Mstari wa 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu, wanandoa, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Hata ile ya kusema na ngoja aje, akija na kwambia sio atakula nini, atajijua mwenyewe, si hajaacha hela. Na kila namna ya nini? Ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kwa Mungu kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mmesikia wanaume? Mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa hiyo hata kwa wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, lazima ujijenge katika hivi vitu ambavyo tumevisoma hapa. Kama wewe bado ni mtu mwenye wa uchungu, kama ni mtu wa ghadhabu, ni mtu wa hasira, ni mtu wa kelele, yani mtu asikuguse. Unasema gusa unate. Ukiguswa yani ndo wanaita nini, povu eh? Yani ndo unachemka.
Sasa watu wakikuangalia, yani hamna mtu anaweza kuvutiwa na wewe kwa namna hiyo. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa eneo la tabia unaliweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kina baba, tumeelewana kina mama, tumeelewana vijana. Ehe, kazi yako sasa hiyo. Lakini pia nilisema unatengeneza tabia na mwenendo. Sasa tukizungumzia mwenendo ni ile hali ya kutoka na kuingia kwenye jamii. Ile namna ya unavyotoka na kuingia ndani ya jamii fulani. Yaani kwa nje pia watu wanakuonaje? Uadilifu wako ukoje? Yaani wewe ni mwadilifu kiasi gani? Maneno yako unayasimamia kiasi gani? Ukiambiwa kitu unakitekeleza kiasi gani? Kwa hizo sifa ambazo unazitengeneza zitaamua sasa kwamba uolewe na mtu gani, au zitaamua uoe mtu wa namna gani, zitaamua kwamba wewe ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kaa kweli wako vizuri, wanapenda ibada na vitu kama hivyo, lakini unakuta tu sio mwadilifu. Kazini unapaswa kwenda saa 4, saa 2, wewe unafika saa 4. Yaani wanakujua tu kwamba huyu mtumishi wa Mungu huyu anachelewaga kazini. Sasa ni sifa tu zinazoonekana ndogo ndogo, lakini the way unavyoingia na kutoka kwenye jamii, huo mwenendo pia utakufanya uwe mtu sahihi au usiwe mtu sahihi. Kwa sababu pia kuna namna tunategemea watu wazima wafanane. Mtu anayeingia kwenye ndoa maana yake ameacha utoto, ameacha ujana, anaingia katika ungo ya utu uzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakuwa smart kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Tunaona mfano wa Daudi, alikuwa mwaminifu, alikuwa mwadilifu kwa Sauli. Alivyokuwa anaingia na kutoka kwa wana wa Israeli hadi walionyesha kwamba huyu mtu alikuwa mwaminifu na alikuwa mwadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 4, Danieli 6 mstari wa 4 mpaka wa 5, utaona habari za Danieli hapo kwamba mwenendo mzuri wa Danieli ulimfanya awe bora. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndicho ambacho tunatamani kila mshirika wa IBC awe na sifa kama hiyo. Wakitafuta tafuta watakusingizia sawa, lakini wakitafuta tafuta habari ambazo wanakusingizia wazikose. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia maana nyingine ya kuongeza ubora ni pamoja na kutokufuatisha namna ya dunia hii. Kama umeokoka, amua kweli kwamba mimi nitakuwa ni mtoto wa Mungu na nitatembea katika njia ya Mungu. Sitafuatisha namna ya dunia hii, namna ambavyo watu wa duniani wanachukulia mambo, namna ambavyo wanafanya mambo, namna ambavyo wana behave. Unaamua kabisa kwamba mimi nitafanya kwa namna ambayo sawa sawa na neno la Mungu ambavyo linasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hivi kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba wakiwa duniani kidogo na kwa Mungu kidogo, basi ndo watakuwa na sifa ya kuoa au kuolewa. Kwamba basi mimi ni mkaka, basi inabidi nivae vae kwa namna ambayo wakaka wa duniani wanavaa ili nisikose mke. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Katika kila unachokifanya, uvaaji na kila jambo ambalo unalifanya, lifanye sawa sana neno la Mungu ambavyo linasema, na utakuwa mtu sahihi na hautakosa mtu ambaye atakufaa kwenye maisha ya ndoa. Amen. Ya, nimeongea sana, lakini jambo la pili, kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Na hapa sasa kwa uaminifu unakuwa genuine seeker. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka 37. Kumtafuta Mungu. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 na 37 ni habari za Bwana Yesu. Marko 1:35, Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikilize tu mistari kwa makini. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Haya ndio maisha ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo. Uwe na mahali pako pasiri, uwe na madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na madhabahu yako, yani uwe na mahali pako pa kukutana na Mungu. Iko ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakufanya wewe uwe na sifa ya kuwa mtu sahihi. Tunaona Bwana Yesu, haya ndio alikuwa maisha yake. Sasa kilichofuata mstari wa 36 Biblia inasema Simoni na wenzie walifanyaje? Walimfuata. Kumbe na wewe ukishakuwa na mahali pako pasiri, watu watakufuata. Yaani watu watakutafuta. Yaani sasa shida ni kwamba tayari tushatengenezewa mtazamo fulani hivi kwamba lazima nikimbilie kwa watu ili wanione. Haipaswi kuwa hivyo. Unapaswa kukimbilia kwa Mungu ili watu wafanyaje? Wakutafute, wakufuate. Kwa hiyo ndio kanuni ya Mungu. Simoni na wenzie wakamfuata. Lakini pia walipomwona alimwambia watu wote wanafanyaje? Wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kukaa mahali pako pasiri, kutunza madhabahu yako na Mungu, kutunza moto wako na Mungu. Kitakachofuata watu watakufuata. Lakini watu watakao kufuata pia watakuwa ni watu sahihi, watu wazuri, watu ambao watakupush kwenda kwenye ukuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia watakuwepo wengi ambao watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mpo? Ninyi ndo mnakimbizana na maisha, lakini hakikisha unakuwa na mahali pako pasiri. Ukimtafuta Mungu watu watakutafuta. Hauhitaji kujipendekeza kwa yoyote. Yaani unajua hata ukiwa kijana ambaye tuseme anataka kuoa, yaani ukiwa tu smart, hauhitaji hata kutumia maneno mengi sana. Kujitetea. Yaani mimi kama baba aliniambia maneno kadhaa tu machache. Kwa sababu ni anniversary yetu labda naweza nikasema. Yaani aliniambia cha kwanza andiko. Mambo yote ni safi kwa walio safi. Akasema sasa mimi nimekupenda na nahitaji kukuoa. Tayari amemaliza. Okay, kwa sasa na mimi ndo nikapima sasa. Huyu kwa viwango vyangu ninavyovijua, kwa namna ambavyo nilikuwa nimekua mpaka pale. Nikaona mimi mbona ni mwenyewe kabisa. Mbona ndo yeye. Ila sasa wewe unachanganyikiwa kwanza, yani akili na mia huku inatoka huku. Kwa sababu ulikuwa yani kwanza mwenyewe yani kwanza inakuwa kama sijui surprise gani. Lakini kama unamtafuta Mungu, Roho Mtakatifu pia anafanya kazi na wewe. Anafanya kazi ndani yako. Utaisikia sauti ya Mungu kirahisi. Yaani mambo yanakuwa ni marahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wema watakuja, wanaangalia kabisa tu kwamba nani ambaye ana ukaribu na Mungu. Na kila mtu angependa kuwa na mke ambaye yupo karibu na Mungu. Kila mtu angependa kuwa na mume ambaye yupo karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamtafuta Mungu pia kupitia mambo kadhaa. Tunamtafuta Mungu kupitia ibada mbalimbali ambazo tunahudhuria. Maana unaweza kujiuliza sasa nimtafuteje? Nimtafute wapi? Tunamtafuta kupitia ibada, kupitia mikesha, kupitia maombi, kupitia kusoma Biblia, kusoma vitabu. Jamani, mimi kwani nimesema kupitia kupambana na maisha? Nimesema kupitia ibada, kupitia mikesha, kupitia maombi, kupitia kusoma Biblia. Tunamtafuta Mungu kwa namna hiyo. Kwa hiyo kazi yako ni kumtafuta Mungu. Na kadiri unavyomtafuta Mungu, unakuwa na hekima, unakuwa na ufahamu, unakuwa unajua cha kufanya. Inakuwa ni rahisi. Ndio maana pia hatushauri sana mtu ambaye ni mchanga kiroho kuingia kwenye ndoa. Yaani kama umeokoka wiki iliyopita, ndio wiki hii tena unasema kuna mkaka ameniona kanisani au ndio hivyo nimeona nataka kuoa. Hapana, bora ukue kwanza. Ujiimarishe kwenye haya mambo. Kwa mfano sasa unataka kuolewa mpendwa, hata kukesha tu huwezi. Kwanza upendi. Unasema mbu, mara sijui nini. Sasa ukishakuja kuwa na watoto jamani, wanaokuchanganya kichwa utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uji exercise maombi, uweze kuomba, lakini pia unapofanya haya mambo unakuwa unapata kujua asili ya nguvu zako. Sijui kama ni statement sahihi sana, lakini namaanisha kuna mtu anajua kabisa jambo likinipata nikiomba kwa namna fulani napata majibu haraka. Mwingine anajua nikipiga tu sifa ya maana napata majibu haraka. Mwingine anajua nikiabudu au nikishukuru. Yaani kwa hiyo utakuja utaanza kujielewa wewe Mambo yako katika ulimwengu wa roho namna ya kuyaendesha kirahisi. Sasa na pia inakufanya unakuwa na nguvu rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu, watu lazima tu watakutafuta. Jambo la tatu, ishi vizuri na watu wanaokuzunguka. Ishi vizuri na watu wanaokuzunguka. Imekuwa changamoto sana hata watu wa kanisani kuishi vizuri na watu. Basi hata kama mtu hajaokoka ndo unamfanyia vibaya kwa namna ambayo hawezi hata kuvutiwa na wokovu wako. Biblia inasema nuru yenu na iangaze kwa watu wote, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba wa mbinguni. Kwa hiyo kazi yako ni kuishi vizuri na watu, kuwaonyesha watu kwamba namna gani ambavyo tunaweza kuishi kwa namna ya kumpendeza Mungu. Ukiishi vizuri na watu, utakuwa pia umepanda mbegu na hiyo mbegu itaota. Watu wanaangalia tu kabisa unaishije nao, unawajibu vipi? Matatizo yao unayahendo vipi? Sio mtu amepata changamoto basi ndio unamsema mtaa mzima. Kuna kitu utakuwa umekipanda. Sababu kweli huyu dada ameokoka au huyu kaka ameokoka, lakini ana sifa hii na hii na hii na hii ambayo sio nzuri. Na wakishasema hivyo sasa kuna kitu anakuwa tu amekupunguzia. Labda kama wale ambao wanasema kwa ila, kama mtu anasema kwa ila basi Mungu atakutetea na atakusaidia na matendo yako atakusaidia. Lakini kama hauishi vizuri na watu, ni ngumu sana kupata mtu sahihi. Kwa sababu watu ndio ambao wanatoa taarifa zako. Kila mtu hapa aliyeolewa au alioa, ulifanya hiko kitu kwa connection fulani, si ndio? Wengi tunakuwa hatufahamiani. Ni wachache sana ambao unakuta wamekulia sehemu moja. Hata kama wakikulia sehemu moja, lazima aulize kule ndani kule, uwaga anafanyaje fanyaje, uwaga anaishije, ni msafi, vitu kama hivyo. Lazima watu wataviangalia kwako. Kwa kadiri unavyowatendea watu mema, unavyowafanyia watu vizuri, unavyoishi na watu vizuri, itakupa sifa ya kuwa mtu sahihi. Lakini hii pia ikuonyeshe kwamba unao wajibu wa kujifunza namna ya kuhusiana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo pia maadili yanaporomoka. Jifunze namna ya kuchukuliana na mtu mzima, mtu mzee. Ndio wale sasa unaweza mtu mzima amesimama, wewe umekaa, yani hata ikusumbui. Yani unajisikia tu burudani, yani si amenikuta. Ndio mabinti wa siku hizi au vijana wadogo, amenikuta nimekaa, mimi ndo niliwahi kufika. Lakini sidhani kama kwa watu wazima ambao walilelewa hapo nyuma nyuma, sidhani kama iko ni kitu sahihi. Kwa lazima ujifunze namna ya kuhusiana na mchungaji wako. Unajua kabisa mipaka, namna ya kuhusiana na baba yangu wa kiroho. Napaswa kufanyaje, napaswa kumchukuliaje. Namna ya kuhusiana na wazazi. Kwa watu watakuwa wanaangalia unahusiana vipi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimu watu. Yaani usimchukulie mtu kawaida. Ile tu kwamba labda leo haonekani vizuri, lakini huwezi jua kesho atakuwa nani. Kesho anaweza akawa juu yako mbali sana na usiamini. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuwaheshimu watu. Jua namna ya kuhusiana na kila mtu, aliye juu, aliye chini, aliye sawa na wewe. Watu ndio watatoa habari zako mbaya au nzuri. Dhihirisha pia kwa matendo kuwa umeokoka. Itakusaidia kupata mme au mke sahihi. Kuna watu wengine yani mpaka tuulize, hivyo ni msabato au nani? Yani hauonyeshi, yani mpaka mtu achunguze hivi kwani wao, yani anakukosa. Lakini mtu ambaye anaweza kudhihirisha matendo yake kwamba mimi kweli nimeokoka, ni rahisi kwamba mtu ambaye anayefanana na wewe kuja, kwa sababu usipoeleweka atakuja yeyote, leo huyu, kesho, yani inakuwa ni vurugu na utajikuta unaingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi na utakuwa unaumizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nihitimishe kwa kusema hivi. Haya mambo yote ambayo nimeyasema ambayo ni matatu yanamsaidia kila mtu. Wewe kama ni single mother na unatamani kuolewa, haijalishi na watoto 6, lakini unajiona kwamba naweza kuwa na familia. Ukiyafanya haya mambo utaolewa vizuri tu na sare tutashona. Na wewe kama ni binti au ni kijana unatamani kuwa na ndoa ya baraka, usiangalie shepu, kwa sababu hapa hata shepu hazihusiki. Kwa kwenye ndoa jamani, mambo ni mengi, tunaweza kuangalia shepu tena. Sijasema msijiweke vizuri, lakini hayo ni kidogo yanakuwa ni mambo minor sana. Mambo ni minor, tunaangalia vitu vingine kabisa. Kwa hiyo hata kama Umepitiliza labda umri kwa mujibu wa wewe unavyojiona, au labda kwa namna yote ile, ukiyafanya haya mambo kwa kweli hauhitaji hata smartphone, hata kama una Nokia torch unaolewa kabisa vizuri na unaoa kabisa vizuri. Amen. Mungu awabariki. Baba, karibu.
Amen. Najua mimi nikisimama mnashtuka, ila Mungu atanisaidia kwenye muda. Mungu atanisaidia. Kama umepata kitu sema amen. Piga Yesu makofi. Listen. Ningetumia neno la Kiingereza, you are obligated to build character. Unadaiwa kujenga tabia kama unataka kesho ya baraka. Hebu andika hiyo point. Unadaiwa. Unadaiwa kujenga tabia. Ndicho alichokuwa nakisema mama. Kama unataka kesho nzuri ya baraka, ni deni unadaiwa. Kwa maana kesho yako inakudai tabia nzuri. Alafu point nyingine, unawajibika kujenga tabia nzuri kama unataka kesho nzuri. Unataka watu waje? Unataka watu waambiane kwa habari yako. Bwana, ukimpata fulani, hey, hapo umeshamaliza. Nataka watu wapeane taarifa, unadaiwa. Usikie mama alichokuwa nakisema ile kwamba mimi nilizaliwa hivi. Listen, vitu na watu wazuri watakukataa because good characters are like magnet. Yaani tabia nzuri njema ni kama usumaku. Inaweza kuvuta vitu vyenye sifa ya kwake, sawa? Unataka mtu sahihi aje kwenye maisha yako, lazima uwe busy kujenga tabia. Unajibuje watu? Unaitikiaje kwenye mambo? Unaonekanaje mbele za watu? Yaani ni muhimu sana. Na nyie mnisikie kwa makini sana. Watu usione unamjibu mtu mmoja akafikiri yuko peke yake. Unapomjibu mmoja ujue kuna watu zaidi ya 20 nyuma yake. Utakuja kuamini ya kwamba siku moja anapaswa kusemea mahali fulani. Na kwa vile ulivyomjibu ataenda kumwambia yule mtu kwa tahadhari fulani. Uwe makini. Mimi niishie hapo. Tokea hapo na yule mtu anakuwa na maswali. Tabia ni jambo la muhimu sana. Nimesikia zile stories za kwamba mtu alikuwa anaenda kwenye interview, alafu akakutana na mtu njiani, wakagombana kweli kweli. Let's say alimkanyaga mahali au alimkanyaga kwenye daladala. Yamkini yule jamaa aliyekuwa kwenye panel siku hiyo gari yake imepata shida. Kwa hiyo imemlazimu aende na daladala. Ndio umepanda naye daladala ukamkanyaga mguu. No, sorry, akakukanyaga mguu. Ukaanza kumwambia kwamba kwani ulikuwa uone? Samahani dada. Jamani watu wengine sijui wakoje. Yaani unaanza kumuonyesha impression mbovu. Unaanza, kuna mtu mmoja niliwahi kwenye daladala tukiwa, unajua zile daladala za Dar es Salaam ukizima breki kwa haraka, nikamwangukia bwana. Nikamwangukia, nilikuwa sijashikilia vizuri ile chuma. Aise, alinitukana. Yaani zile samani nilisema zaidi ya 5, jamani elewi. Naambia samahani nilikuwa sijashika vizuri. Watu wengine hawajiheshimu. Unaniangushikiaje mimi? Nikasema, wow. Nikapata changamoto sana yule mtu. So kuna watu wengine wanavyoitikia hivyo, wanavyoreact hivyo, hujui una react mbele ya, unaweza kumjibu vibaya mume wako anayekuja. Unaweza kumtukana mume wako anayekuja. Character is very important. And how do you build a character? Unawezaje kujenga tabia? Just in summary, unajenga tabia kwa uchaguzi. Yaani unachagua kujenga tabia. Unaweza kuchagua kuwa mjanja na unaweza kuchagua kuwa mtu mwema mwenye tabia njema. It's by choice. Sometimes not only choice, sacrifice. Kwa kufanya maamuzi ya kujidhabihu. Simepata point yangu eh? Unajenga tabia kwa kufanya maamuzi ya kujidhabihu. Wadada, ni muhimu sana ukaelewa tunachokisema. Unapaswa kujenga tabia kwa kufanya maamuzi ya kujidhabihu. Jua namna unavyoongea na watu, unavyoitikia. Unajua unavyomjibu mama yako hivyo, utafikiri ya kwamba ni wewe na mama yako na watu nje hawajui. Lakini itakusaidia sana ukielewa hiki. Unaweza kufikiri ya kwamba watu hawakujui na ukaingia vile vile kwenye ndoa na ikakushinda mapema sana.
Tabia hizo za kuta unamjibu mamako ovyo ovyo kabisa. Na ukionekana mbele za watu unaonekana mzuri, binti mzuri. Hivyo na habari Mungu anajua kana namna kuingilia kati mambo. Anaanza kuona kijana kwa mama yako akamwambia hivi, nimempenda mwanao, akakwambia Na ni Mungu atakayemfanya afanye hivyo. Sawa mwanangu, hakuna shida, Mungu atawasaidia tu. Hilo neno limeshaongea vitu 10,000 kwa wakati mmoja. Tabia ni jambo la muhimu sana. Nisikilize kwa makini. Kuna watu mahali hapo ni washirika wangu kabisa kanisani, lakini nikiambiwa recommend kwa habari ya huyu mtu, ninaweza kusema kwamba mwache kidogo. Mchungaji wako kabisa nakupenda, ila kwa jinsi ninavyofahamu reaction zenu, mitikio yenu, namna yenu, naweza kuambia tulia kidogo. Kuna fursa inaweza kuja ya kazi, nikasema fulani, tulia kidogo, sababu ni rahisi kwenda kukuletea aibu. You build character by choice, unachagua. Kuna watu ambao yani ni watu ambao tabia zenu na ubaya. Si automatic wewe ni oga, ni mtu mbaya, una ubaya ndani yako, mchoyo. Deal na uchoyo mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa. Deal na kutokusamehe mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa. Yani deal navyo mapema, kisa umefuzu mapema kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa sababu kwenye ndoa utapata wageni wa nyumbani kwa wako kule. Kwa ndoa utapata marafiki. We. Hiyo kwamba tukitoka kwenye honeymoon tutakuwa tumekaa wawili tu, tutakuwa tunapika kuku. Nashangaa mnamaliza kupika kuku, anakuja rafiki fulani fulani. Hey, na ndio nilikuwa nimeweka mezani tayari. Li jamaa la kuja kufika anasema ya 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 ya. Moyoni nitakuwa nasema limetokea wapi hili? Kwa ni muhimu ukawa unajenga hizo tabia mapema. Inafika hiyo siku upate shida, uchoyo deal nao mapema sana, kutokusamehe deal nao mapema sana, itakusaidia sana. Seek God, amesema mama, mtafute Mungu. Tena sio kwa ujanja ujanja, mtafute Mungu kwa kudhamiria ndani. Zaburi 34 mstari wa 10 inasema, mwana simba hutindikiwa huona njaa, bali wale wamtafutao Bwana hawatahitaji chochote chema kutoka kwake. Na mke ni kitu, apataye mke amepata kitu chema. Kwa hiyo maana yake kama unamtafuta Mungu, watu sahihi watakuja, alafu vitu sahihi. Inanishangazaga kwamba Mungu amemweka mwanamke katika klasi ya vitu. Ni kitu chema. Na amesema kwamba wamtafutao Bwana hawatahitaji chochote chema kutoka kwake. Nilikuwa nasema redioni juzi ya kwamba wengine baada ya Yesu kuingia, wengine baada ya Yesu na tukaanza kuwekeza kumtafuta, vyote vilikuja. Tena is a bonus. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vingine vinafanyaje? Na nisikilize, ndio unapaswa kuwekeza kwenye hivi. So unakuwa na hizo strategy zako. Fulani aliniambia atanioa, lazima nioe. Haiko hivyo. Samahani kusema hivyo, haiko hivyo. Yaani upate mie kwa pursuit. Yaani kwa pursuit tuseme haumpati tu mwanaume kwa sababu umempenda au kwa sababu kuna motisha fulani, kwa sababu anakushawishi kwa namna fulani. No. No, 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 no. Kwamba huyu ndo anaendana naye, huyu ndo anaendana naye, lazima nimpate. Kwa hiyo utakuwa unafanya kila namna kuhakikisha kwamba unajizungusha zungusha kwake. Kama ni kazini unapita pita bila sababu. Yaani unatoka kule kazini kwako angalau upite pale. Wewe sasa hizi ili akuone. No. Yaani even proximity haiwezi kupa mke au mume. Kujiweka weka karibu na mtu. No. Hivi vitu ni magnet, ni usumaku, ni nguvu ambayo inaweza kumvuta mtu kutoka hata Mbeya. Akaja akahamia hapa kama meneja wa benki fulani. Akaja hapa kanisani na akakupata. Hivi ni usumaku. Ukikaa na Mungu, Mungu mwenyewe anakuvutia mtu sahihi. Ni kanuni rahisi. Mimi kwangu nilimpata nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu. Alikujaje kujaje sijui, ni kwa sababu tulikuwa namtafuta Mungu. Kuja nyumbani kwangu. Anafagia kila siku, sijawahi kumuona kama mke. Kila siku anafagia, yuko pa, sijawahi kumuona kama mke. Lakini alikuja nyumbani kwangu. Anafanya fanya kazi za ndani pale, wako na Pastor Lilian. Siku moja, ilikuwa ni Jumapili, akachelewa kutoka nyumbani.
Na mimi kawaida yangu nilikuwa ndo nafunga mlango. Nikatoka naye amechelewa. Alivyotoka akiwa anaenda kanisani, nikasema mande go parade. Mke si yule pale. Nateseka mimi hapo, nilikuwa na mchumba amenipigiza moyo. Wewe sio wa kwanza. Yaani amenibamiza moyo, umeniumaga. Nikajisikia faraja kila kitu. Baada ya kumuona, kuna gauni nilivaa, hiyo picha naye sitakaa nilisahau. Nikamtafuta baba wangu wa kiroho nikamwambia nimetamani mtu wa nyumbani kwangu, naomba uniombee. Lakini akasema hujatamani, huyo ndio mke wako. Alikujaje? Ni kwa sababu nilikuwa namtafuta Mungu. Njoo kwenye mikesha, njoo kanisani, usihangaike na hawa vijana, usiwakasirikie vijana wa kanisani. Kuna wakati mwingine unasema haya vijana hayaoni yakoje, unajipitisha kwao, mpaka unajisalimisha kwao, kaka fulani hujao, yaani ukafikiri bwana haya majitu hayaoni. No, hao wamekuja kumtafuta nani? Yesu. Wamekuja kumtafuta Bwana. Kwa hiyo usiwakasirikie, wana biashara yao, wanamtafuta Mungu. Sio mkali. Alafu wengine utakuta wengine ni wadogo. Ukimuona kama katibu ukafikiria bwana huyu katibu kanyamaza tu. Unajua kuna wakati nikiwa chuo binti mmoja akanifuata uso kwa uso akaniambia hivi, usitutese sisi bwana. Utuambie unampenda nani, unatutesa sisi hapa. Unampenda nani? Tuambie unampenda nani, sisi tusio tunahangaika hivi. Akasema mbele ya wenzake, yeye ndo akajitoa akili. Tuambie unampenda nani, sisi tunahangaika. Nikasema hapo hata jibu sina. Hata jibu tafanyaje sasa? Nilishangaa sana. Kumbe wanawake wana hiyo tabia. Utakuta katibu ana miaka 5 mbele, ni bora umtafute nani? Bwana. Kutoka na 5 mbele hana hata mpango. Akina Lucas unamwona ni mrefu bure. Kumbe ana miaka 22. Yaani usikasirikie vijana wa kanisani. Tumeona kijana mrefu na miaka 22, kumbe ana miaka 7 mbele. Unaweza kufa kwa pressure hivi. So humu kanisani usio kukasirikia vijana. Sio wala sio kujisikia vibaya. Na waona safari zao, yamkini kafezi chao cha wake zao ni tofauti, yani tena utakuta hata hawapo hapa. Mwamini Mungu. Yamkini mume wako yuko ABC Dodoma, yuko TAG Masumbwi, you never know. Yeah. Na kuna namna Bwana atamleta na utaolewa. Mpendeze Mungu, usipendeze watu wa kanisani. Hiyo nimeipenda. So, hakikisha kwamba unampendeza Mungu na sio watu. Mpendeze Mungu. Hakikisha kwamba umepata kibali machoni pa Mungu. Unamtumikia Mungu kwa nia njema. Unakuja kufagia kanisa wa mabinti sio kwa sababu unataka uolewe. Ni kwa sababu unampenda Mungu. Na hata kama isingetokea ungebaki kumpenda Mungu. Uaminifu wako kwa Mungu, ile kumfuata Mungu kwa uaminifu, ninakuhakikishia utakuletea mtu mwaminifu tu. Kwa sababu apandacho mtu, ukipanda kukaa na Mungu vizuri, utamvuna na yeye aliyekaa na Mungu vizuri. Wala usihangaike kuvaa ili ukiwa unatembea hivi makalio yanagawanyika, kuchinkwa, kuchinkwa, kuchinkwa. Alafu ndo watu waseme hivi, cheki hapo. Hey. Watakuona ni warodi. Wakenya wanasemaga ni warodi. Yaani mwili wa mtu haujawahi kumvutia mwanaume. Naomba niwape siri. Mwili, ndio maana utashangaa mwanaume anaoa mwanamke hana figa ni moja. Yaani akisimama hivi ni moja. Sema hivi, unaweza kumuona jamaa ana akili nzuri. Ni siri kwetu wanaume, tunapendaga nini? Achana nayo. Unaweza kumkasiria, huyu kaka haoni vizuri. Ni siri. Kuna kijana mmoja alikuja akaniambia hivi kanisani, mimi napenda kuoa mwanamke mwenye mtoto. Nilisema, huu. Dunia hii ni tofauti. Usije, ndio maana ile kwamba nina mtoto, achana na hiyo kitu. Kuna watu wanapenda mke mwenye nini? Ona kisha Bwana nisaidie awe bikira. Kuna wengine Bwana nisaidie awe na mtoto.
Kuna mtu anaweza kumwombea akili zake kabisa. Anaweza kumpenda mtu kanisani pia, yule wewe mbona amwendani, ambia ndo nimempenda. Yaani ukishakaa na Mungu vizuri, kuna usumaku wako unatengenezwa. Unashangaa mtu anavutwa ulikuwa utarajii. Akili zake zinatekwa hapo. Ni kwa sababu Mungu anasemaje? Nimekuona umejiandaa, umetosheka. Nimekuona umejiandaa, uko sawa na kuletea hii brandi. Sawa eh? Sawa eh? Mama amesema ishi na watu vizuri. Mmoja uliyemjibu vibaya, usisahau ya kwamba umejibu vibaya watu 10 au 20. Ishi na watu vizuri. Kutoka kwako na kuingia kwako mbele za watu, ishi nao vizuri. Watu hao huwezi kujua atakusemea wapi na atakusemea kwa namna gani. Ishi na watu vizuri, jibu watu vizuri. Na wadada, hata kama kijana wa kanisani akikufuata akakupa hiyo proposal kwamba bwana, nimependa, nimetamani uwe hivyo, usiwe na zile reaction mbovu. Kama hauisikii ndani, mwambie hivi, nipe muda. Na ukiona iko sawa, mwambie yani wewe ni mtu sahihi, lakini mimi sipati amani kwenye hili jambo. Ila mwambie wewe ni mtu sahihi. Oh. Usiende kuongea pembeni, mtu mwenyewe hana hela, anahangaika hapo alipo. Mimi hamna. Mimi tumehangaika sana nyumbani kwetu. Listen to me very careful. Kuna binti moja aliapa mpaka sasa hivi. Yule binti bwana, tukiwa tuko chuoni, aliapa akasema hivi, Mungu wangu huyu sitakuja, yani unajua ile kuapa afu umeokoka, sitakuja kuolewa na mtu wa madhabahuni, kwa sababu babake ameteseka sana kwenye uchungaji. Hivyo viapo mnavyoviweka sio vizuri. Mungu atakwambia okay, since umefanya hivyo. Unashangaa miaka inafika 40 uko pale pale. Acha viapo. Mwache Mungu akuchagulie anavyojua yeye. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu zaidi ya viapo vyako, sawa? Sitakuja kuolewa. Sitakuja kuolewa. Mimi sitakuja kuolewa na mwanaume kama huyu. We. Nilikuwa nasikia kuna story ya dada mmoja ambaye alienda mbele za Mungu aka set standard zake, akaenda mbele za Mungu. Alikuwa ni binti anayempenda Mungu, mwenye sifa njema kanisani. Aka set standard. Akasema kwamba Mungu, kwa sababu nimekutumikia na asante kwa sababu utanipa mtu ambaye ni yani sawa sawa na uaminifu wa utumishi wangu kwako. Awe mrefu, angalau tuwe sawa naye. Awe ana kazi kubwa kuliko mimi, awe ana masters, yeye alikuwa na bachelor. Kwa kuna hizo standards zikatolewa hivyo. Bwana, siku moja akaja mtu mmoja kutoka Uingereza. Alipokuja tu kanisani, akamfuata mchungaji akamwambia, nimempenda sana huyu binti, natamani kumuoa. Basi kanisa likafurahi sana kwa sababu Mungu amempa mtu mzuri aliyekuwa anamtaka. Na binti akashuhudia kabisa, kama nilivyoomba. Kama nilivyomuomba Mungu. Kwa sasa process zikaendelea, yule kijana akalipa mahari bwana. Kila kitu akamaliza na masters na anafanya kazi nje ya nchi. Binti akaona Mungu amemjibu exactly. Siku zikaenda. Hebu sema kwa sauti, siku zikaenda. Siku moja kijana akiwa Uingereza akamtumia nauli. Akamwambia fanya haraka sana uje huku. No, binti alikuwa na mwadilifu, akaambia kwamba haiwezekani kaja kule bila ruhusa ya mchungaji kwa sababu hujanioa bado. Akaambia kwa hiyo mimi ni nani kwako? Wewe ni mchumba wangu, wewe sio mume wangu. Kwa ulikuwa unahisije labda? Siwezi kuja hata kama unahisi vibaya. Siwezi kuja. Binti alikuwa ni mwaminifu sana. Siwezi kuja kwa sababu najua nikija sijui mazingira. Unajua unaweza kufika kwa mtu akakwambia kwamba hii ni hoteli, kumbe ni chumba chake. Siwezi kuja. Akagoma, akamwambia usipotaka kuja kuanzia leo chumba wangu na wewe ufanyaje? Uishe. Ikawa msiba kwa binti. Msiba kwa binti. Alipomwambia mchungaji akasikitika sana na uchumba wao ukavunjika. Sema akaja mtu. Mbona unaanza kucheka sijamalizia? Kuna mshirika mwenzake kanisani, kijana mmoja mpole, mfupi. Kwa akisimama anamuona hapa. Mama wa kwanza kanisani akamfuata binti akamwambia, Mungu ameniambia fulani ni mume wako. My God, hajasoma, amesha darasa la 7, that is one. Hana kazi. Unajua wale vijana ambao anajitoa kanisani lakini hana Kazi. Alafu tatu ni mfupi. Anasema alilia alivyosikia mama, huyu mama ni mtumishi wa Mungu mzuri, akiona ameona kweli. Alilia, akasema alilia sana, garagara mbele za Mungu, kumwonyesha Mungu ya kwamba sio mwaminifu. Wanaletea mtu kama huyu ambaye sikumtaka mimi. Mama wa pili, kwa vinywa vya mashahidi wawili linathibitika hivyo. Mama wa pili akamwambia, Mungu ameniambia fulani ni mume wako. Aya ya msiba ukaongezeka, na kanisani akaacha kuhudumu, kajisikia vibaya kweli. Haya ya mwisho mchungaji akaambia, nimekuwa nikijisikia na kusikia kitu moyoni ya kwamba fulani na anaweza kuwa mume wako mzuri sana. Ikawa ndo shida jumlisha shida, moyo wake ukamuuma sana, kwa sababu reputation yake, heshima yake haiendani na huyo kijana, hata wakisimama hawataendana. Listen to me very careful. God's choice is better than your choice. Uchaguzi wa Mungu ni mzuri kuliko uchaguzi wako. Bas alivyoona amesongwa sana kwenye hilo, akasema potelea pote, akamkubalia kijana. Mambo yakaenda, mambo yakaenda. Kijana akaenda kujitambulisha, akakataliwa. Listen to me very carefully. Yule binti kumbe nyumbani kwao wote wote, familia nzima walikuwa wamezaliwa mabinti tu, wenzake wote, dada zake, ndoa zao zimeshakufa. Alibaki yeye tu kuleta standard, yeye tu kumleta Mungu kwenye ndoa. Wote walikuwa wameshaachika, wana kazi kubwa, lakini wanaishi maisha yao, ndoa zao zimeshavunjika. Hana hela, nguo alizovaa. Wakamuuliza umeishia kielimu? Sema darasa la 7. Ho, ho, ho. Huyu ametuletea matatizo kwenye nyumba. Eh? Walivyomtajia na mahari, wakamtoa kwenye system, wakamwambia hivi, ukiolewa na huyu hatutakuja kwenye hiyo sherehe, hatuhusiki. Kijana akakataliwa. Binti akasema mimi Mungu amesema. Kwa hiyo binti akatafuta tu mfumo mwingine wa watu kutoa mahari. Wazazi wamekataa mahari. Na unajua wazazi wakikataa mahari lazima itokee balance, lazima wapatikane watu wenye hekima waliamua hilo jambo. Kwa sababu kukataa kwa wazazi haiwezekani pia wanaweza. Yaani kama wamekataa wao basi haiwezi kavunja maamuzi fulani ambayo yalifikiwa na watoto kama ni ya baraka, lakini hata kama walikataa. Kwa hiyo basi wakakubaliana, binti akalipiwa mahari kwa namna nyingine, sio kwa wazazi, kwa sababu wazazi walikataa. Akaolewa, wakafunga ndoa, maisha yakaanza. Binti anasema mimi ndo mtu pekee kwenye familia ninayefurahia ndoa to the maximum. Ndoa yangu imekaa miaka, huyo mama alikuwa anaelezea sasa siku moja chuoni. Akasema ndoa yangu ndo imekaa kwenye familia, tunaishi kama mbinguni duniani. Ni mtu mzuri yule kijana. Kwa hiyo wakati mwingine weusi usikusumbue, wakati mwingine ufupi usikusumbue, ni mtu mzuri. Unajua unachokitaka ni mtu mzuri, sio hela, sio gari. Nyie sikilizeni, kuna watu hiyo familia ina magari matano lakini hajawahi kuendesha hata hili. Na hata kama wakiwa kwenye gari hawaongei. Oh, basi wakafunga ndoa, anasema mke wake akamsupport mwanaume, akaanza kusoma, akafanya mtihani wa form 4. Akafaulu mtihani wa form 4, akafanya form 6, akafaulu mtihani wa form 6. Kumbe lilikuwa lina akili lakini yamkini hela hazikuwepo. Akafanya mtihani wa form 6, akafaulu, akaenda chuo. Kwa mpaka alikuwa anashuhudia pale anasoma degree. Jamaa mfupi asiye na hela. Sasa hivi anasoma degree. Kwa hiyo maana yake jamaa akasema hivi, lazima nisome masters ili kuwa yule ambaye alikuwa na mande go barade. Ay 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 ay. Basi basi. Kwa hiyo angalia, usije ukasema kwamba mimi siwezi kuolewa na mtu mfupi. Wakikusikia, mkini kanisani ndio walikuwa wamebaki kadhaa kwa wakikusikia. Ndio, yani usifanye hiyo dhambi. Uwe mnyenyekevu tu, uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mnyenyekevu tu. Wapende na kuheshimu watu wote. Wachukulie kwa uzito. Anaweza kuja kumwangalia, unaweza kumwangalia, ndio nakusikia. Ulikuwa unasemaje? Nakusikia, ongea. Kwani ulikuwa unasemaje? Na kumcheka unamcheka. Mimi bwana niliona ya kwamba unafaa kuwa mke wangu. Hebu endelea. Mimi nimeona kwamba unafaa kuwa mke wangu, kwa hiyo nimekupenda, wewe umenipenda. Hii makubwa.
Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Jibu vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiwa na hekima zaidi, tafuta watu watano kanisani wenye hekima. Likija jambo kama hilo wapelekee. Mwambie hebu nisaidie kuliombea hili. Alafu nenda kwa mwingine, hebu nisaidie kuliombea hili. Wataombea, yamkini wawili katika watano watasemeshwa na Mungu. Vikigongana tu ujue ni mwenyewe, hata kama ameishia darasa la 4, hata kama anauza karanga, maisha yanabadilikaga. Basi na mimi nimeishia hapo, somo langu liishie hapo. Nikianza kufundisha hapa nitafikisha saa 7, niwahakikishe. Mimi naomba tu niishie hapa kwa unyenyekevu wote wa Mungu, kwa sababu nikianza naomba nifunge na tubuku yangu tu, tuishie hapo watu wa Mungu. Kama umebarikiwa na umejengeka, sema amen. Ishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri. Be good. Be good. Uwe mwema na mtu mzuri kwa watu. Lakini pia nisikilizeni kwa makini. Baba na mama mlioko mahali hapa, nisikilize. Ndio umesubscribe kwa huyo mtu. Sasa huyo mtu ndio mke wako, huyo mtu ndio mume wako. Tafadhali uwe mtu mwema kwake. Maisha ni marefu. Nisikilize kwa makini. Uwe mtu mwema kwake. Maisha ni marefu. Unaweza kufa mapema ukichezea vibaya hii kitu naisema. Ishi vizuri na mume wako, ishi vizuri na mke wako. Maisha ni marefu sana. Mkianza kugombana sasa hivi, maisha ni marefu sana. Maisha ni marefu sana. So, nilikuwa na plani kufundisha kwenye eneo la brokenness, mahitaji mawili ya ndoa, lakini sasa tutaangalia namna Mungu atatupa neema nyingine ya kufundisha hili. Hivi Jumapili inakuja ni tarehe ngapi? Mwezi hujaisha. Nitafundisha. Si ni sawa eh? Niendelee? Bwana wachache wamesema niendelee. Haya. Yesu ni Bwana. Mshukuru Bwana Yesu kwa maana kinywa chako.